Mahakama Kuu mjini Mombasa, msikilizaji, mtazamaji kote uliko, imeanza kusikiliza kesi ya unyakuzi wa ardhi eneo la Bamburi baada ya kundi la maskwota kuelekea mahakamani. Zaidi ya maskwota 300 ambao wanadai umiliki wa ekari 55 ya shamba husika wakiongozwa na Stephen Safari waliwasilisha kesi mahakamani kupitia mawakili William Kinga na Omondi Okanga na kuwashtaki wawekezaji wa kibinafsi Bamburi Wananchi Sacco Limited, Hatib Company Limited na familia ya Gurat Singh Kandola na wengineo kwa madai ya kunyakua ardhi hiyo la eneo la Utange ambapo wanadai kuishi kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Wakati wa kusikiliza kesi hiyo ambayo imechelewa kwa miaka 6, Hakimu Lucas Leperes Naikuni alielezewa na pande zote mbili ni vipi umiliki wa shamba hilo ulipatikana, huku upande wa mashtaka ukipanga kuwasilisha ushahidi zaidi kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba ardhi hiyo inarejeshewa kwa skwota hao.
The chairman further said that a list of those on the first 34 has been forwarded to the Commissioner for Lands to arrange for title deeds. The second 40 acres have been sold a bit, reason being that it is 15 acre which has to be cut 40 acres, it is in bracket, 40 acres for us and 15 acres remaining for the owner.
It's been stepped down until 26th of May, if time allows, for re-examination by the counsels and also getting the other three witnesses to have their statements adopted and admitted by the Honorable Court. It will be led by Mr. Mutugi Advocate. And then we close.